Mungu awabariki sana waimbaji. Wanasema wewe mwenye ndoa itunze vema. Usipomuita Yesu yupo adui shetani anaiwinda. Naamini ujumbe tumeusikia kutoka kwenye kwaya zote mbili. Mungu awabariki sana. Wakati huu tunakwenda kuleta matoleo mbele za Bwana kama shukrani kwa ajili ya tendo kubwa la baraka alilolifanya leo, lakini pia kwa ajili ya uzima na uhai aliyotupa. Tunakwenda kumletea sadaka kama shukrani Bwana wetu. Bwana, nimerudi tena Yesu kukushukuru, wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Bwana, nimerudi tena Yesu kukushukuru, wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Bwana, tusimame wapendwa, tusimame. Yesu,
Wengine sijui, ila mimi Bwana
Kutoka maeneo mbalimbali. Mungu awabariki sana. Basi wakati huu nipende kukabidhi ratiba zinazofuata kwa mchungaji mwenyeji wa kanisa hili, yeye ataendelea na ratiba zilizoko mbele yetu. Basi naona hajasimama yeye, yupo mwakilishi wake, yeye atatujulisha nini kinaendelea. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kama unampenda Yesu piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Jamani, leo ni siku njema sana sana ambayo Mungu ametujalia. Jamani, amina. Mungu ametupa siku hii ya kipekee sana ambayo tunakwenda kushuhudia tukio la vijana wetu ambao wanakwenda kufunga pingu zao za maisha. Bwana Yesu asifiwe. Vijana wanapokuwa wamefikia hatua kama hii, wamemheshimu Mungu na hatimaye wanakwenda kufunga ndoa, ni jambo la kumshukuru Mungu. Jamani, amina. Bwana amefanya. Wapo wengi wanashindwa, lakini vijana wetu wameshinda. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo mioyo yetu, wachungaji, wazazi na kanisa kwa ujumla, imejaa shukurani nyingi kwa Mungu, kumshukuru Mungu kwa yale ambayo amefanya. Naomba nichukue nafasi hii kufanya jambo hili kabla sijamleta mchungaji mwenyeji ambaye pia ndiye mhusika atakayeifunga hii ndoa kwa vijana wetu. Naomba nifanye zoezi hili la kutambua wageni wote ambao tumejumuika pamoja katika ibada hii takatifu ya ndoa. Kwanza kabisa naomba nitambue uwepo wa wazazi wa bwana harusi, wazazi peke yao, baba na mama wa bwana harusi. Naomba msimame. Baba na mama. Amen. Naomba baada ya kutambua hao nitambue uwepo wa msafara wote wote kutoka kwa bwana harusi. Wote sitawatambulisha kwa makundi. Msafara wote wa bwana harusi, yani dada, kaka, shangazi, mama mdogo, mjomba, watoto, marafiki, majirani, wote tusimame kwa ujumla kutoka kwa bwana harusi. Alafu wakati mnasimama jamani, sikusikia kelele za shangwe kwa sababu leo ni siku yetu. Jamani, tupige makofi na vigelegele.
Amefanya, ni Mungu amefanya, sio mimi.
Amen. Ningeshangaa kutoka kwa bwana harusi kwamba mbona sisikii kelele za shangwe jamani. Amen. Baada ya kutambua uwepo wa wageni wetu kutoka kwa bwana harusi, naomba sasa niende kwa upande wa bibi harusi. Kwanza kabisa nitambue wazazi au wawakilishi wa wazazi wa bibi harusi wetu, wale ambao ni wawakilishi wa bibi harusi.
Neema tufanyayo tumebadilika.
Amen. Halafu baada ya kutambua wawakilishi sasa wa wazazi wetu kutoka kwa bibi harusi, nitambue uwepo wa msafara wote. Msafara wote kutoka kwa bibi harusi wote, naomba mtupungie mikono.
Tengeneza huyu baba. Amenitengeneza.
Amen.
Amenitengeneza huyu baba.
Asante sana. Naomba sasa nitambue baadhi ya makanisa ambao wamefika katika ibada hii takatifu ya ndoa. Nitambue uwepo wa shirika kutoka Izigo TAG. Amen. Wamevalia na sare, wamekuja kuimba, wataimba baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, kijana wetu Victor ni kijana ambaye ni mtu wa watu na amekuwa kila mahali alipokwenda amefanyika baraka.
Ndio maana unaona watu wamefunga safari kutoka Izigo kuja kushuhudia tukio hili la baraka. Jamani, amina. Kuna kipindi alikuwa anafanya huko kazi Victor, na yeye ni mwana praise mzuri, kwa hiyo kila mahali anapokwenda anafanyika baraka. Jamani, si ndio watu wa Izigo eh? Amen. Naomba nitambue uwepo wa washirika kutoka Maganiro TAG, kama wengine wameishaimba hapa Maganiro TAG. Nitambue uwepo wa washirika kutoka Rwanganiro. Rwanganiro kule kabisa Mwaroni wamekuja kushuhudia tukio hili la baraka. Jamani, amina. Nitambue uwepo wa washirika kutoka Kishanda TAG kama wameshafika. Hawajafika bado. Bwana Yesu asifiwe. Haya, ubarikiwe. Okay. Ni sijui kuna makanisa mengine hapo. Labda tawi la Ilambika. Tawi la Ilambika kama wapo naomba watupungie mkono pia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baada ya hapo sasa nitambue uwepo wa washirika wenyeji wetu. Wenyeji wetu, shirika wa kanisa hili. Wengine bado wapo kwenye majukumu huko nje. Wapo kwenye majukumu huko nje ya kurekebisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi naomba ni watambue pia kanisa la Marara, japokuwa nilijua walishasimama kwenye msafara wa bibi harusi. Huko wachungaji nitawatambulisha kipekee. Amen. Naomba nitambue uwepo wa washirika kutoka Marara TAG alipokuwa anaabudu binti yetu bibi harusi. Amen. Na naomba nichukue nafasi sasa nitambue uwepo wa watumishi wa Mungu wachungaji. Tunaye mchungaji kutoka kanisa la Marara ambaye ndiye mlezi wa bibi harusi wetu wa leo. Naomba kwa makofi mengi anaposimama tupige makofi kwa ajili yake. Huyu ndiye mlezi wa bibi harusi. Pia ni kiongozi wetu katika section ya Marara ya Kamishango, kama katibu wa section hiyo ya Kamishango. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia nitambue uwepo wa mchungaji wa kanisa la TAG Maganiro na mweka hazina wetu wa section yetu ya Nshamba. Hebu tupungie mikono. Sasa naomba anaposimama na mke wake, kama mke wako yupo? Kama yupo. Haya, mke wa mweka hazina wetu, naomba tupungie mkono popote pale ulipo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Naamini wanaofuata ni wenyeji wetu. Ni mama, angalau tupungie mkono. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Adeltus Agripa, ni mchungaji pia wa kanisa la TAG Kishanda. Amen. Basi baada ya kusema hayo, naomba nichukue nafasi pia nimwinue mwenyeji wetu, mchungaji wetu na makamu askofu wetu wa jimbo la Kagera Kusini aweze kuendelea na shughuli nyingine. Karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu nimepata nafasi kuwepo hapa. Sasa mimi sitakuwa na mengi kwa sababu muda mfupi ujao nafungisha ndoa. Ninaomba nitoe nafasi moja tu ya pekee. Nitajitambulisha majina yangu baadaye. Jamani, amen. Nifanye moja tu kuelekea mbinguni. Nitawaomba wale viongozi wangu Yesu wakati anamfufua Lazaro katika wafu. Kama kuna mtu uliwahi kusoma ile sala, kama ungekuwa wewe Na wachungaji mngekuwa ninyi mnamfufua Lazaro, sasa tungeomba hata masaa matatu. Lakini ukisoma maneno ya Yesu, Lazaro anafufuka, aise, nadhani zilikuwa ni kama sekunde 18. Maana alisema, Bwana, najua unayasikia maombi yangu. Amen. Na akasema 1 2 3, akamwambia toka huku nje upesi. Lazaro akatoka nje. Jina la Bwana libarikiwe. Nachopenda niseme, nataka dakika chache za kumwelekea Mungu zinafaa. Tutaangalau wote kwa pamoja tuimbe kidogo. Tumesikia kwaya, lakini je, wote twaweza kupiga magoti kwa makofi kwa Mungu aliyetuumba kwa pamoja? Tukasema asante Mungu umetuumba. Naamini mwimbaji atatupa pambio ambayo inafahamika sana kwamba asante Mungu umetuumba. In short, kwa muda mfupi sana tumetangulia kuelekea kwake. Yote mnafahamu kuimba sasa sio jambo geni duniani, hasa kumwimbia Mungu. Miaka iliyopita wengi walikuwa nadhani kuimba ni watu fulani wanapaswa kuimba, lakini naomba niwaambie sasa, mwanadamu kila mwenye pumzi, Biblia inasema na amsifu Mungu, kila mwenye pumzi. Na kama tunawasifu viongozi wa siasa, viongozi wa wasanii, sio nini, Mungu ni zaidi. Yote mnafahamu. Mimi sio mzee sana, lakini ni mtu fulani wa makamu hivi. Niko hivi kwa sababu Yesu amenitengeneza. Lakini naomba niwaambie, mimi nimekuwepo Nyerere anaongoza nchi hii, na nimemwimbia Nyerere kama chipukizi shuleni nikiwa naishi Bukoba mjini. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nakumbuka siku moja Nyerere alikuja Bukoba, wakati fulani alistaafu sasa ache ya nyuma, baada ya kustaafu alipobakiza kwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, akaachana na kuwa rais wa jamhuri, alibakia kuwa mwenyekiti. Akaja tukaenda kumpokea uwanja wa ndege. Ninakumbuka tuliimba sana pale uwanja wa ndege wa Bukoba, tukaimba hivi, sijakusahau wimbo huo, tulikuwa tunasema hivi, makofi. Sasa nyie msipige, mimi napiga mwenyewe. Tulikuwa tunaimba, mwenyekiti karibu kwetu Kagera, mwenyekiti karibu kwetu Kagera, jisikie uko nyumbani Bukoba, jisikie. Tulikuwa wakati na mkuu wa mkoa wa Kagera alikuwa anaitwa Horace Kolimba, alikuwa na kitambi. Yaani niona mzee Kolimba anaruka, jisikie uko nyumbani. Sasa Nyerere namrukia, Mungu aliyenifanya nisife mpaka leo si ni zaidi jamani? Nitamwambia nakushukuru Mwokozi wangu Muumba. Hebu tusimame kidogo basi, tusimame. Mungu aliyewalinda maharusi wetu wasipate ajali na wazazi, tumwimbie kidogo sana, tumwambie asante. Asante, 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 asante.
Haleluya. Makofi na vigelegele kwa Bwana. Maana anatenda mambo makuu. Ametufanya tulivyo ni kwa sababu yake Mwenyezi. Haleluya. Unatenda mema Bwana wa mabwana, tunakutukuza leo. Haleluya. Makofi na vigelegele, maana Mungu anastahili kusifiwa. Unatenda mema. Haleluya. Unatenda mema Bwana Yesu, ndio maana leo twakutukuza.
Unatenda mema Yesu, ndio maana leo twakutukuza.
Bwana Unatenda mema Bwana Yesu, ndio maana leo twakutukuza.
Unatenda mema Yesu, ndio maana leo
Bwana Bwana unatenda mengi maishani mwetu, ndio maana leo twakuinua.
Unatenda mema Yesu, ndio maana leo
Bwana umetupa uhai, Baba yetu ni nani leo twakubariki.
Unatenda mema Yesu, ndio maana leo
Bwana umetuepusha na mabaya, ndio maana leo twakutukuza.
Leo ndio maana leo, ndio maana leo, ndio maana sote, ndio maana sote, ndio maana leo, ndio maana Bwana, ndio maana leo, ndio maana leo. Unatenda mengi Baba yetu, ndio maana sote tunakubariki. Bwana Yesu, ndio maana leo kututembea Bwana kwa ushindi, ndio maana leo tunakubariki. Unatenda mema Bwana Yesu, ndio maana leo umewalinda na wazazi, ndio maana leo tunakubariki. Bwana Yesu, maana leo umewalinda na kanisa, ndio maana leo twakuinua. Bwana Yesu, ndio maana leo ndio maana leo, ndio maana leo, ndio maana sote, ndio maana sote. Haleluya, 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 haleluya! Makofi na vigelegele kwa Bwana, maana anatenda mambo ya ajabu. Kufika leo si akili zetu, bali ni Mungu aliyetufanya. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi. Haleluya, amen. Ndio maana leo, ndio maana leo, ndio maana sote, ndio maana sote, ndio maana leo, ndio maana leo, ndio maana leo, ndio maana leo.
Hakika Baba, tunakutukuza Bwana, wewe unatenda mema ya ajabu katika maisha yetu. Ni nani kama wewe? Twakupa utukufu. Tunaenda kumwabudu katika roho na kweli. Kwa wimbo nasema twakupa utukufu na heshima, kwa sababu wewe ni wa ajabu. Wewe ni Mungu unayetutunza katika maisha yetu. Utukufu ni wako milele Bwana. Oh, haleluya. Haleluya Bwana. Twakupa utukufu na heshima,
Acha kuimba, nenda kwa Bwana, mwambie Bwana asante, mwambie Bwana asante, Bwana aliyetulinda, Bwana aliyetutunza, mwambie asante. Yeye ni mtunzaji wetu, yeye anatutunza, yeye anatulinda. Mwambie asante, mwambie asante, mwambie asante, mwambie asante. Mungu anatulinda. Mwambie asante, sema asante kwa Mungu. Mwambie asante Mungu uliyetuumba. Asante kwa uhai, asante kwa uzima, asante kwa kututunza, asante kwa kututunza, asante kwa kutulinda. Kila mmoja aweza kusema asante Baba, kila mmoja aweza kusema asante Mungu, kila mmoja aweza kusema hivyo. Ni Bwana tu, ni Mungu ametulinda, ni Mungu ametuhifadhi, ni Mungu ametufikisha tarehe ya leo. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. Yes, Lord. Tunakubariki. Asante Jehova. Asante Mungu mkuu. Yes. Baba Mungu.
Nikuimbie jinsi wewe ulivyo.
Makofi kwa Mungu, piga makofi kwa Mungu aliyetuumba, makofi kwa Mungu aliyetuumba. Asante Baba. Bwana Yesu asifiwe. Asante, asante. Tunamshukuru Mungu kwa nafasi aliyotujalia kuwepo kwenye ibada ya leo ya ndoa ya ndugu zetu ambao wanakwenda kuunganishwa leo. Yes, asante. Ndugu Victor Didas na Imelda Salvatori ambayo tumeitangaza kisheria kwa siku 21 tangu imesajiliwa. Hatujapata pingamizi lililowekwa, labda likiwekwa leo. Tumshukuru Mungu hata kwa hilo tu. Asante, maana mahali fulani niliambiwa ndoa ilikuwa inafungwa siku 7 kabla, akatokea mtu mmoja akaja na mtoto akasema, nashangaa mchungaji, nasikia mnatangaza ndoa hapa ya mme wangu siku 7 kabla. Nashangaa nasikia imekuwa ikitangazwa, sasa nimeona ni wai kwa sasa nasikia mume wangu anatangazwa atafunga ndoa. Sasa ungekuwa wewe mchungaji unafanyaje? Watumishi wenzangu wa Mungu, hiyo kesi unaifanyaje? Bwana asifiwe sana. Na ikabidi mchungaji aanze sasa kuita wahusika, kukutanisha, kuona nini kilitokea. Sasa sisi kwa kuwa hatujapata zuio, au bibi harusi anatokea mtu anasema, nashangaa nasikia mnatangaza ndoa ya mke wangu, sielewi. Nikaona nije nijiridhishe kwamba ni kweli au jina linafanana. Lakini sisi hatujasikia tukio la namna hiyo kama nilivyosema mwanzoni. Naomba niende kuleta ujumbe, alafu muda mfupi niende kuhubiri, kufungisha ndoa ya vijana hawa wawili, na tumepata na baraka ya mvua. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuhubiri, Victor unisikilize na Imelda unisikilize, lakini wanandoa nyote mnisikilize, na wale ambao mjaingia kwenye ndoa nyote mnisikilize. Ujumbe huu Unatuhusu sisi wote. Nataka kueleza mpango wa Mungu kwa mwanamume na mwanamke, au mpango wa Mungu katika ndoa ni upi. Nataka nieleze hilo kwa ufupi ili wewe Victor na Imelda mfahamu katika tarehe ya leo, lakini isiishie hapo tu, na wengine nyote mnaonisikiliza muweze kufahamu wazo la Mungu kwenye ndoa lilikuwa ni lipi wakati Mungu alipomuumba mwanadamu. Nimepata nafasi ya kuongea na wewe Victor na Imelda kwa siku kadhaa, kuwapa maelekezo ya msingi. Ninaamini hizo siku ni chache sana na hayo mafundisho mliyoyapata ni machache, na naomba msifikiri imetosha. Mkisikia semina yoyote ya ndoa ihudhurie kwa bidii kubwa. Naomba niseme neno hili, wachungaji mnisikilize nyote na watumishi wa Mungu na washirika nyote. Tunafanya kosa sana kanisa katika nyakati zetu tunapofundisha maharusi siku moja au masaa machache kwamba waishi kwenye ndoa vizuri, lakini tunatumia masaa machache au siku chache, lakini tunasahau kwamba tunaokwenda kuwaunganisha tunawasisitiza kwamba waishi milele. Sasa wewe unajenga msingi kwa siku moja. Kama angekuwepo injinia hapa ningemuuliza, unajenga msingi kwa siku moja kwa jengo ambalo unatazamia liishi zaidi ya karne, unatarajia nini? Unajenga msingi kwa siku moja kwa jengo ambalo unatarajia liishi mamia ya miaka, utakuwa haufikiri vizuri, kwa sababu unahitaji kulimwagilia maji hilo zege lako hilo kwa muda wa kutosha. Sasa unajenga siku moja, alafu unaweka matofali, alafu unaweka vyuma, alafu unalikamilisha kwa siku moja, alafu unadhani litadumu hata miaka 100 hilo jengo? Angekuwepo injinia hapa angeniambia, mchungaji, haiwezekani. Ndoa ni zaidi ya jengo. Sasa kadhalika ndoa ni jambo la milele. Tunatarajia Victor leo usimwache mke wako na Imelda usiachane na mume wako. Sasa wachungaji ni mashahidi, tunawaambia na nitawaapisha muda mfupi, au wataweka maagano kwamba nitaishi na wewe mpaka kifo kitakapotutenganisha. Alafu kuwafundisha, unawafundisha kiduchu, unawaambia mengine mtakutana nayo huko maishani, lakini unawaambia msitengane mpaka kifo kiwatenganishe. Umewapa maarifa kidogo mno, wakati mkataba wao ni mpaka kifo. Na naomba niwaambie, duniani mikataba mingi ni ya muda mchache. Hakuna mkataba duniani, yani hata huu miliki unaosikia watu wanaomiliki ni mwisho ni miaka 99, yani haizidi hapo. Sasa sisi tunamwambia mtu hata ikifika 103, 104, 105. Mzee wangu mzee Kinubi alifikisha mingapi ya uzima wake? Tobias Kinubi nakuona hapo. Mzee Kinubi alifikisha miaka mingapi ya uhai wake? Ni kama 100 na pointi. 102 babu yake ndugu Tobias. 102. Yaani unatarajia huyo mtu awe kwenye ndoa bado, lakini mafundisho kidogo. Naomba niwaambie tunakosea sana watumishi wa Bwana. Sana. Sana. Tunapaswa kuwafundisha, ingewezekana zaidi ya wiki mbili. Wanafundishwa, wanafundwa, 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 kwa sababu unachotarajia wakiishi ni cha muda mrefu. Ni cha muda mrefu. Na ndio maana hapa kabla sijawaruhusu kwenda kwenye pilau, nataka niweke msisitizo kidogo. Ujumbe huu wa leo Victor na Imelda mwaweza kuukumbuka vizuri, kwa sababu Victor hujawahi kuoa, Imelda hujawahi kuolewa. Tarehe ya leo inaweza ikakumbukwa ikawa kama notebook isiyofutika, kwamba ulihubiriwa ujumbe fulani siku ya ndoa yangu, na ukawa unaurejea, unautumia kama rejea kwenye maisha yako. Lakini pia mtakumbuka masomo mliojifunza kwenye semina yenu, mtayatumia kama rejea kwenye maisha yenu. Mimi mchungaji wenu mnayeniona nina mke. Mke wangu alisimama hapa akajitambulisha, akapunga mkono. Tulishafanya jubilei ya robo karne ya ndoa yetu. Tulifanya, niliwaalika watu wengi sana.
Robo karne tulifanya mwaka fulani, robo ya karne. Sasa hivi tunamwomba Mungu kama atatuhifadhi hai tuje tufanye ya nusu karne jubilei, na naamini Mungu atanihifadhi hai, ikiwezekana niifanye. Lakini naomba nimwambie, msingi wa mafundisho niliyoupata kwenye neno la Mungu umenisaidia kudumu na Sofia mpaka muda huo wote bila kutengana. Na si kutengana tu, si kutengana tu bila kasheshe. Mke wangu hajawahi kwenda kwao kwa shari, hata kwa nusu ya shari. Maana wataalamu wanasema heri nusu ya shari. Mimi hata kwa nusu ya shari mke wangu hajawahi kwenda kwao. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Kinachonisaidia ni nini? Naomba niwaambie, sio elimu yangu niliyoisoma ya theolojia. Mimi ni fundi wa umeme, sio ujuzi niliousoma wa umeme wa majumbani. Jina la Bwana libarikiwe. Nimesoma kidogo ujenzi kwa miezi 3, nikaacha chuo, nikachukia ujenzi, nikasema hayo ni matope. Lakini naomba niwaambie, hata ujenzi huo niliopata hako ka elimu ka miezi 3 hakunisaidi chochote kwenye ndoa yangu. Ni msingi niliopata kwenye neno la Mungu. Na mimi ni sijui niteje, nijiite mjahidina wa kiroho. Mimi ukinisomea neno natetemeka. Yaani mimi nikikosea ukachukua kitabu hiki ukaniambia mchungaji hapo umekosea kwa mke wako, hebu cheki hapa. Yaani nitatetemeka siku hiyo. Sasa kuna wengine ukiwasomea neno anasema gamba ni mpulira. Anga noro kubota shomire nimbimanya. Lakini mimi limeniongoza mpaka leo. Kwa hiyo kitu kimojawapo kikubwa nachowaambia Victor, leo mtaandika kwenye akili zenu na haitafutika. Labda niwaeleze vitu vichache kwenye neno la Mungu. Mpango wa Mungu kwenye ndoa ni